Baba, mama, huyu anaitwa Shedrack na huyu ndiye chaguo langu.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Karibu sana nyumbani.
Asante. Shikamoo mama.
Marhaba, karibu sana mwanangu.
Kabla ya yote, baba na mama, ningependa sana kukutana na Shedrack. Na yeye alikuwa anapenda sana kukutana nanyi.
Oh, karibu sana kijana.
Nakushukuru sana mzee. Kwanza nishukuru kwa mwaliko wako. Japokuwa mzee nilijua kwamba utanipokea tofauti sana. Lakini vyo vyote vile kwa sababu mimi na Tricia sasa hivi tumeshakuwa wapenzi. Japokuwa bado tujaongea swala zima la uchumba.
Jisikie huru, jisikie uko nyumbani mwanangu.
Lakini mzee wangu, yani nikusifia kitu kimoja, nikupe pongezi kwamba mzee wangu wewe una jicho la kuona kama mimi hapa. Kwa sababu yani ukimwangalia huyu mwanamke huyu alivyokuwa kigori, anaonekana alikuwa mzuri kuliko Tricia. Mzee, unajua kuna watu wengine wana kasumba ya kuchagua, lakini mzee wewe jicho lako kama lilivyokuwa kubwa na linajua kuona.
Shadrack, hivyo ni mwenyeji wa wapi na unafanya kazi gani?
Na mimi ni mwenyeji wa hapa hapa. Na kuhusu swala zima la kazi, mimi nafanya kazi yoyote ile. Uzibwa mpira jamaa, mimi niko poa tu. Kwa kutema kopo jana, mimi niko poa tu. Na mama yangu, swala lingine, ninajua kupika yani kuliko unavyofikiria. Hey! Unakuuliza, unabisha? Unabisha? Ngoja nikakuonesha. Twende. Tunabisha mama, njoo. Tunabisha. Mama sasa lete vitunguu, lete kisu. Lete kisu mama. Hey, unashangaa nini? Najua aka ni kajiko ka umeme aka. Najua kwa kutumia, wala usijali. Lete basi haraka. Don't worry, don't worry. Hey, don't worry, ajali kazini, mambo kama haya katika kazi huwa inatokea. Don't worry. Don't worry mama, don't worry. Bad luck, bad luck. Bad luck.
Basi utajikata.
Don't worry, bad luck, bad luck.
Tricia, wewe ni binti yangu na anakupenda sana na anapenda sana uwe na maisha mazuri yenye furaha maishani mwako. Ndio maana nikahitaji kumwona kijana ambaye unahisi ni chaguo lako. Ila nataka kujua ni kipi ulichokiona bora kwa kijana huyu ambaye Colin hana. Maana mpaka anaondoka nilikuwa sipati picha halisi nini kilichokuvuta kwake. Hivi hapa nikisema umetupa afadhali na umechukua potelea mbali mwanangu, nitakuwa nimekosea kweli? Huyu kijana anafanana na sisi kweli? Anafanana na wewe? Na hata kama nikijiuliza mlikutana wapi, nashindwa kupata jibu.
Baba, mbona sikuelewi? Ina maana humtaki Shadrack, si ndio?
Sio kwamba hatumtaki, ila huyu sio hirimu yako kabisa. Sio hadhi yako mtu huyu mwanangu, naomba utuelewe.
Ina maana yote haya yanatokana na mimi msimamo wangu kuwa kumkataa Colin. Nini hasa maneno ya msingi ya kuniambia mimi nitafute mchumba alafu nimlete kwenu? Nini hasa maana yenu ilikuwa?
Hata kama Colin asingekuwepo, mimi nisingekuwa tayari kuafikiana na wewe kwa ajili ya kijana huyu. Hivi kijana huyu unawezaje kumtambulisha mbele za watu?
Mimi simchagui mtu kutokana na watu. Nachagua mtu kwa sababu nampenda.
Trisha, kama kijana huyu ndiye mchumba ulioamua kuja kumtambulisha kwetu, basi nadhani bado una safari ndefu sana.
Huyo ndiye alimchagua baba, na siwezi kuachana naye kwa hali yoyote ile.
Yaani siku ya kwanza tu kukutana na sisi anaonyesha kutokuwa na nidhamu namna hii.
Baba, hivi ndivyo alivyo. Mbona mimi mwenyewe nishamzoea?
Trisha, umetuletea kituko. Nimewahi kukutana na watu wenye tabia za ajabu, lakini hii ya huyu kijana ni ngeni. Ni ngeni kabisa. Na sijui jinsi gani mmeweza kulingana mpaka mnaletana hapa. Kwa jinsi ninavyokufahamu wewe.
Trisha, nadhani kama unanisikiza mimi baba yako, napenda uelewe wazi wazi kuwa sipo radhi kabisa kuona ukiendelea kuwa na kijana huyu, na sijui hata nitakuwa na mtazamaji.
Sikiliza baba, kama mimi kuendelea na Shadrack itakuwa ni tatizo kwenu na ugomvi, mimi niko tayari kwa hilo na wala sitofia lolote lile.
Kama upo tayari kukosana na mimi, mimi sipo tayari kupoteza binti yangu pekee, na nitasimama kama baba kuhakikisha hilo nalitekeleza.
Trisha, mchumba bado hujampata. Endelea kutafuta. Endelea kutafuta zaidi. Umetuletea vitu gani hivi vya ajabu ajabu? Usituletee vitu vya ajabu hapa.
Trisha, karibu sana. Hapa ndipo anapoishi mtu mzima Shadrack. Nadhani sio siku nyingi sana utayazoea mazingira ya hapa.
Nashukuru sana Shadrack, maana nilikuwa nahitaji sana kupafahamu kwako, kwa sababu nilikuwa napata shida sana nikikutafuta.
Mimi nilikuwa natamani kuletea siku nyingi sana hapa, lakini kwa sababu nikaona mazingira yangu ni ya kawaida sana, pia ni ghetto tu ambapo anaishi muoni mmoja, nikasema kwamba hautayapenda mazingira hapa nyumbani kwako.
Shadrack, mimi mwana sina pingamizi juu ya hilo, kwa sababu najua siku zote maisha huanza popote pale.
Eti eh? Basi kama hautajisikia vibaya, karibu ndani, eh?
Thank you.
Okay. Karibu. Jisikie huko nyumbani mama, eh?
Kiukweli nimefurahi sana leo umeweza kukutana na wazazi wangu. Nahisi hata wao pia watakuwa wamefurahi zaidi. Lakini kuna kitu nimekiona kwa baba, lakini sina uhakika nacho anyway. Hebu niambie, utafanya kitu gani ili uweze kuwashawishi wazazi wangu?
Unasemaje?
Namaanisha kitu gani utafanya ili uweze kuwashawishi wazazi wangu?
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unaona mimi sifai mpaka wazazi wako wafike, sio?
Hapana Shadrack, simaanishi hivyo. Mimi mwenyewe nimeshakupenda na hata wazazi wangu pia nadhani ni hivyo hivyo. Ila nataka nijue tu ni kitu gani ambacho unaweza kufanya ili kuweza kuwashawishi wazazi wangu.
Ah, okay. Kwa hiyo unataka kujua mimi naweza kufanya kitu gani, si ndio?
Yeah.
Haya, nisubiri hapa hapo, wala usio na wasiwasi. Nisubiri dakika moja tunakuja. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sipendi kufanya kitu ili niwasheshe wazazi wako. Nataka nikufanyie kitu wewe. Sawa sawa?
Okay.
Hebu tazama hii. Tazama.
Ah! Oh, wow! Nzuri Shadrack, sikutegemea kama unaweza kufanya kitu kama hichi.
Nzuri eh?
Yeah.
Unajua Trisha, mimi sasa hivi nataka kukuona ukiwa na furaha maisha yako yote. Sawa sawa?
Okay.
Naipenda eh?
Sana.
Nzuri eh? Eh?
Thanks. Kwa hiyo utaingia ndani?
Hapana Trisha, kuna business kidogo nitakwenda kuifanya. Mimi nadhani tutaonana kesho.
Okay. Ila please naomba usisahau kunipigia simu kabla sijalala, sawa?
Katika hilo usijali. Hata ukiniambia nikiondoka tu kwanza sasa hivi nikupigia simu nitakupigia, usio na wasiwasi wote ule.
Okay. Ila naomba nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Jua kuanzia sasa hivi kila muda nakufikiria wewe, sawa?
Trisha, hata kwa upande wangu mimi nakufikiria sana kuliko nakufikiria. Katika maisha yangu yote mimi nakufikiria wewe. Sema unajua sisi binadamu wengine tumeumbwa tofauti sana. Tunashindwa kuzungumza kwa mdomo.
Kwani usiniambie sasa? Wewe niambie tu chochote unachotaka kuniambia. Mimi nipo kwa ajili yako.
Okay, hamna shida kwa hili.
Shadrack.
Yes.
Mbona sio unibusu?
Okay, come.
Bye.
Bye.
Okay.
Habari yako dada?
Nzuri tu, za kwako?
Nzuri. Ni Tricia kama sikosei eh?
Yeah. Na sura yako sio ngeni kama nakufananisha.
Ya, mimi rafiki wa Shadraka.
Oh, sawa. Bila shaka utakuwa umeagizwa na Shedrack. Maana nilikuwa nampigia simu simpati. Hivi nilikuwa nimepanga nikitoka tu ofisini nimfuate nyumbani.
Ah, hapana, hajaniagiza, lakini isipokuwa mara nyingi alipokuwa akija hapa tulikuwa nakuja naye. Una muda kama dakika moja mbili tatu tunaweza tukaongea?
Yeah. Kwani Shadrack yuko wapi sasa hivi na anafanya nini?
Nani? Shadraka?
Ndio, Shadrack yuko wapi sasa hivi?
Kwani wewe hujui alivyo?
Unamaanisha nini?
Mimi kilichonileta hapa nitaka kuzungumza na wewe kwamba nilihitaji kujua hatima ya mahusiano yako wewe na Shadrack, kwa sababu wewe ni mwanamke mstaarabu mno na isitoshe Shadrack hakufai.
Mbona sikuelewi? Mbona kama unataka uniambie maneno ya mpenzi wangu ambayo najua ataniumiza.
Lengo langu sio baya, lakini isitoshe nachohitaji mimi ni wewe kuokoa maisha yako, kwa sababu wewe ni binti ambaye una malengo yako makubwa baadaye, lakini kama unahitaji kumfanya awe mme ni kitu ambacho utapotea.
Hivi kaka, nimekosea kusema hapa na kusikiliza, si ndio? Wewe na kuhusu nini mapenzi yangu mimi na Shedrack? Samahani sana, naomba usiingilie mapenzi yetu, sawa?
Shadrack ni rafiki yangu, nimekuwa naye, kwa hivyo namfahamu vizuri sana. Ni tofauti na unavyomfahamu. Ukifanya hivyo, endapo kama una malengo makubwa ya kuwa mme wako, umepotea. Umepotea kabisa, hafai.
Okay, asante, nashukuru kwa ushauri wako. Ila siku nyingine usipende kuingilia mapenzi yetu, tuache kama tulivyo.
Sawa, lakini shule anapenda maji, lakini sawa moto utaungua.
Halo?
Naitwa Shedrack hapa. Bila shaka nitakuwa naongea na Tricia.
Yeah, ndio mimi Shadrack. Mbona kupiga kwenye simu yako sikupati? Unajua nina mazungumzo marefu sana, afu ni ya muhimu sana, nahitaji kuongea na wewe.
Na mimi nilikuwa na jambo hilo hilo. Ila nahitaji tuwe pamoja ndio tuweze kulizungumzia hilo. Je, jioni unaweza kuwa na nafasi nikutafute?
Sawa, chagua basi wewe wapi pa kukutana.
Basi sawa, ukitoka ofisini wakati wa jioni unisubiri kwenye kefa ya jirani. Nitakufuata.
Ah, okay, nitakusubiri.
Tricia, hii tabia ya kuacha gari yako na kuja na usafiri usiokuwa na uhakika umeanza lini? Unajua nashindwa kabisa kuelewa.
Daddy, Shadrack alinipigia simu tukutane mgawani. Alafu muda huo huo akanipigia simu tena tukutane nyumbani. Basi mimi tayari nikawa nishaipaki gari ofisini. Kwa hiyo nikawa sina jinsi. Ikabidi nichukue taxi nije nimsubirie hapa.
Tricia, unajua nimefanya kazi kwa bidii maisha yangu yote ya ujana ili mwanangu usije kunyanyasika, nikiwa nakutakia maisha mema mbeleni kwa kutafutia mwanamume atakayekufaa kwa malezi tuliyokupa. Umeona bora uwe huru na ujitafutie wewe mwenyewe, badala yake sasa unakwenda kinyume kwa hii tabia ya ajabu. Hebu niambie, ni kitu gani hasa kinakusumbua kwenye akili yako?
Bibi mzee, shikamoo.
Kijana, kama unahitaji pesa kiwango chochote kile, niambie mimi nitakulipa ili uachane na binti yangu.
Mzee, unazungumza nini kuhusu pesa? Hadi pesa unataka umuulize mwanao kwamba anahitaji shilingi ngapi ili asiachane na mimi. Mzee, hutaki kulaumu hata kidogo, usilaumu mzee wangu.
Tricia, Nikueleze nini hasa ili uelewe hisia zangu juu ya kijana huyu, nyang'au huyu, mchuzi wa samaki huyu? I always forbid you but you don't understand. I'm sick and tired of you.
Daddy, nachohitaji ni wewe kumkubali Shedrack. That's it.
Ameme! Devil!
Baby Trisha. Hello. Okay. Trisha, unatakiwa uvae nguo zako na uondoke, kuna business kidogo nitakwenda kuifanya. Trisha, mimi wasipendi kuzungumza mara mbili. Nimekuambia vaa nguo zako uondoke haraka. Fanya utoke haraka, vaa nguo zako uondoke zako. Fanya haraka, utoke huko.
Trisha, mbona umenuna namna hiyo? Kulikoni huko?
Nadhani ameshaanza kujionea utamu wa kiburi. Hebu nenda kaongee naye.
Trisha, kuna nini? Mbona hivi?
Hamna kitu.
Hamna kitu?
Ndiyo, kama kungekuwa kuna kitu sitiara ingekuwa nimeshakwambia.
Trisha, umeondoka hapa, ulikuwa mtu mwenye furaha kabisa, na sasa umerudi utafikiri mtu ametoka kugombana. Kuna kosa mimi kukuuliza?
Ni kosa ndio. Mimi nimeshakwambia kama kungekuwa na kitu chochote kile ningekuwa nimeshakwambia.
Trisha, mbona umekuwa kama mwanamke mwenye ndoa aliyefiwa na bwana wake wa pembeni? Akiulizwa na mume wake katu asemi ukweli, anabaki kunyamaza, anabaki na machozi ya siri kama hivyo ulivyo wewe. Mimi ni mama yako, kwani uniambie ukweli? Haya, kama kuna tatizo halafu hutaki kuniambia, ujue sio vizuri.
Samahani kidogo Trisha. Trisha, naomba unisamehe kwa kile ambacho kimetokea siku zile pale nyumbani kwangu. Najua kwamba nitakuwa nimekukwaza sana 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 na ndio maana hukuweza kunitafuta tena.
Shedrack, sasa kwa nini uliamua kunifanyia vile?
Unajua mimi akili yangu Trisha ni kama mwendawazimu hivi. Huwa sieleweki. Yaani kuna siku naweza kuamka tu na mahasira hasira amenijia kichwani. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa anaongea kitu cha muhimu sana. Mimi kuna kama ananikera tu. Yaani hivyo ndivyo ilivyokuwa. Labda kama kuna kitu kingine cha ziada ambacho nahisi nimekukosea.
Hapana, kiukweli mimi sina jambo lingine lolote, na kama ingekuwa nalo ningekwambia.
Lakini nimefurahi kusikia hivyo. Je, leo tunaweza kuwa pamoja?
Let's go.
Trisha, kiukweli kwamba nilikosea sana na jinsi nilivyokutoa siku zile hapa nyumbani. Ila ningeomba unisamehe sana na kwamba pia unizoee jinsi nilivyo hivi.
Shedrack, unajua nakupenda sana. Kwa hiyo unaponikosea tu kitu kidogo huwa naumia sana yani. Yaani siwezi hata kuelezea zaidi hapo.
Usijali.
Hivi baba, kwa nini hamtaki mimi niwe na Shedrack? Kama mnahisi nyinyi kuna yuko sawa, kwa nini msiniache mimi na maamuzi yangu?
Mimi naamini kama unafikiria kumkosa huyu kijana ni mkosi kwako, basi elewa huna mkosi wa aina yoyote. Ila nadhani mwanamume wako bado haujampata. Akifika we mwenyewe utaona tu.
Lakini kwa huyu mwanangu, hata kilichotokea kwangu mimi naona ni mauzauza kwa kweli. Yaani hapa umecheza patapotea.
Huyu kijana Si mwafaka kwa sababu sio kwamba sikumpenda kwa kuwa sijampenda tu, la hasha, ila anaonyesha kuwa hana ustaarabu wa aina yoyote ile. Kama masikini sote tumetokea huko, ila huyu ana zaidi ya hilo, ni kijana wa mtaani zaidi. Mimi sidhani kama huyu anafaa kuwa mume wa yoyote kati ya wanawake wastaarabu waliolelewa kwa maadili mema.
Jamani, jamani. Sasa mimi ndo nishampenda. Kwa nini mnataka mimi niishi maisha bandia kwa sababu ya kuwafurahisheni nyinyi?
Hatuna maana hiyo. Kitu kikubwa ni wewe kufanya kazi. Haya mambo mengine Mungu mwenyewe atayapanga. Na hata kama tutakupangia kutolewa mpaka umri mkubwa, huwezi kulazimisha. Alafu tangu amefika hapa nimekuwa nikikumbuka sura hii kama nimewahi kuiona sehemu, lakini sikuweza kuikumbuka. Ndio maana nilikuwa nimeanzisha maongezi hapa, pengine ningeweza kuikumbuka, lakini sikuweza. Huyo kijana sio mtu mzuri kwako, na sijui kwa nini dhamira inaniambia hivyo.
Shadrack, naomba nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Naomba uachane na Tricia kwa sababu hamfanani. Najua utamharibia maisha yake. Mimi nakujua unahitaji mwanamke wa aina gani, lakini yule binti ni mstaarabu mno. Kwa nini simwache? Mwache. Nakuomba tafadhali.
Panda pikipiki nikupeleka hospitali.
Unajisikiaje kwa sasa?
Namshukuru Mungu, kwa sasa naendelea vizuri. Alinishambulia ni yule pale.
Shadrack William aliyeua mzazi wake atoka jela.
Una uhakika kuwa ndio yeye?
Bila shaka yoyote.
Una ushahidi wa kututhibitishia kuwa ndio yeye?
Nina ushahidi wa gazeti ambalo liliandika habari hiyo. Nadhani kuanzia hapo tutampata aliyeandika na uchunguzi wake.
Tutahitaji kuona huo ushahidi.
Sawa.
Sawa.
Baba vipi? Mbona saizi?
Tricia, nahitaji kuongea kuhusu Shadrack. Huyo kijana tofauti kabisa na jinsi unavyomuelewa.
Dadi, mbona sikuelewi kuna nini?
Huyo kijana sio wa kawaida, ni hatari sana, na kila unachokijua kuhusu yeye ni uongo mtupu. Huyo kijana ni mshenzi, ni muuaji na ni katili sana.
Dadi, unaanzaje kumuongelea mtu maneno mazito hivi na wakati humfahamu vizuri?
Sio kwamba ni mtu nisiyomtambua. Siku ile nilikwambia kwamba naikumbuka sura hiyo, ingawa sikuwa na hakika wapi nimeiona. Sasa hivi tayari nimeshaikumbuka. Kumbukumbu imenisaidia. Hebu kamata hili gazeti.
Trisha, kwa nataka kuniambia kwamba unaamini baba yako anataka kututenganisha kwa sababu mimi sio hadhi yako, si ndio?
Shadrack, ukisema hivyo unakosea. Kama ingekuwa naamini nisingekuwa hapa. Niko hapa kwa ajili ya kutaka kujua ukweli. Please Shadrack, niambie kilichoandikwa kwenye gazeti sio kweli, please.
Yaani tatizo lako Trisha, huwajui waandishi wa habari, si ndio? Yaani laiti kama ungejua jinsi wazazi wangu walivyouawa kikatili huku mimi nikishuhudia, na kudhulumiwa mali na watu waliopandikiza chuki kwa waandishi wa habari ili mimi nionekane na makosa. Yaani usingeweza kuniuliza swali kama hilo. Na laiti Trisha, kama ungejua jinsi nilivyolelewa kwa tabu katika nyumba za kulelea watoto yatima, usingeniuliza swali kama hilo Trisha. Kwa kweli nimeumia sana. Naumia sana Trisha. Inauma Trisha. Why? Nijisikia uchungu sana.
Basi Shadrack, I'm sorry, okay?
Trisha, kwa hiyo umeamini alichokueleza eh? Na umetumia kigezo gani mpaka umeamua kumsadiki?
Najua dadi, kwa hali ya sasa mafanikio tulionayo, unataka kila mwenye hali ya maisha ya chini awe adui yako, si ndio? Sababu mimi nasema hivi, Shadrack ndio chaguo langu, na jinsi alivyonieleza ndivyo vimefanya nimpende zaidi.
Hivi una nini mwanangu? Eh? Hivi una nini wewe? Na hilo gazeti nilokuachia liko wapi?
Analo Shadrack, kwa sababu nimeona vilivyoandikwa vyote sivyo kweli.
Ume nini? Huwezi kuwa unasema kweli.
Dr. Mumba! Dr. Mumba! Ule ushahidi wako unaotegemea sasa nauteketeza.
Ha! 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 Kijana, unataka nikufanye nini kwenye dunia hii? Unataka nikufanye kitu gani? Sasa nakupa onyo la mwisho, sitaki nikuone na binti yangu, na kama hautosikia nitakifanya kila ambacho baba anatakiwa kukifanya ili kutetea maisha ya binti yake. Lazima nitakuua, tena nitakuua kwa mkono wangu mwenyewe. Ala, unataka kuleta ubitozi hapa? Mara hii nini? Devil! Shit.
Halo? Okay, nipo njiani.
Huyo mpuzi anafanya nini hapa?
Hebu sikiliza kwanza hii.
Sasa kijana, nakupa onyo la mwisho, sitaki nikuone na binti yangu, na kama hutosikia nitakifanya kile ambacho baba anatakiwa kukifanya ili kutetea maisha ya binti yake. Lazima nitakuua, tena nitakuua kwa mkono wangu mwenyewe.
Hii ni sauti yako hii, au sio?
Ni sauti yangu kweli, lakini ngoja nikueleze ilivyokuwa.
Nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho kumtishia maisha huyu kijana huyu. Na jambo lolote lile ambalo linaweza likamtokea huyu, basi utakuwa una jibu la kutueleza. Kijana, unaweza kwenda.
Nashukuru sana.
Unahitaji nini?
Mzee, naomba unisikilize. Niko hapa kwa ajili ya kuokoa maisha ya Tricia. Mimi rafiki yake na Shadrack.
Unasema unadhani ni kwa nini nikuamini kijana, na kwa nini nisiamini kwamba ni mchezo wenu mchafu?
Mzee, huna njia nyingine zaidi ya kunisikiliza.
Na mimi ni mamake mdogo, lakini mara kwa mara huwa anakuja hapa kutaka pesa, anataka kujua mamake alipo na pia ananitishia maisha. Ila sija kumwambia hata siku moja kama mamake yupo.
Umesema huwa anakuja kutaka kujua mama yake yuko wapi. Kwani mama yake yupo hai?
Ya, mamake yupo, lakini ye mwenyewe hajui kama mamake yupo.
Baba, mbona sikuelewi? Umeniambia nivae, alafu sasa hivi nimeingia kwenye gari nataka kuondoka. Kuna kitu gani kinaendelea?
Kuna kitu nahitaji ukajione kwa macho yako mwenyewe.
Haya.
Bila shaka wewe ndiwe mama yake Shadrack.
Baba namuulizia nani Shedraki? Mwanangu Shedraki alishakufa siku nyingi. Huyo uliomfananisha huko ni mnyama anayefanana na mwanangu. Mwanangu alikufa baada ya kumuua baba yetu mpenzi wa maisha yetu. Toka hapo mpaka sasa hivi maisha yetu ni tofauti kabisa.
Mtoto anaonekana na malaria kali sana. Ninashangaza umechelewa kumleta hospitali mpaka kufikia hatua hii. Sasa kutokana na hali iliyokuwa nayo, anatakiwa apumzike kidogo, pamoja na kumpatia dawa hizi.
Samani dokta, hizi dawa nitachukua hapa hapa hospitalini au inatakiwa niende nikanunue? Maana hapa nilipo sina hata pesa. Isitoshe tatizo lenyewe limenikuta tu njiani.
Dawa hizi zinatakiwa zinunuliwe kwa sababu hapa hospitalini kwetu dawa zimetuishia. Kwani baba yake yuko wapi?
Babake ameenda kazini na anachelewa sana kurudi dokta.
Okay, nitakuandikia hapa akupe dawa. Lakini kutokana na hali yake anatakiwa alazwe hapa katika muda wa siku 2. Na vile vile usisahau kumwambia baba yake kwa sababu kuna gharama zinahitaji kulipwa hapa. Sawa?
Sawa. Mume wangu, mtoto anaumwa.
Sasa kama naumwa mimi nani? Mimi daktari au?
Sina maana hiyo mume wangu, nimekuja kukutaarifu kwamba mtoto kalazwa. Isitoshe kuna gharama anatakiwa kulipiwa hospitali.
Nisikize wewe mwanamke. Kuna vitu vingine vapasa wewe kuniambia tukiwa nyumbani. Sio unafuata mpaka sehemu zangu hizi za starehe. Umesikia? Toka! Pumbavu, usiniharibie starehe bwana.
Kwani nani yako mwanamke?
Ah, huyu mwanamke bwana, nimeenda shamba nimebadilishana na mahindi. Nimepeka gunia mbili za mahindi nimepewa mwanamke.
Ah, basi achana.
Ukija mjini. Ah, wewe mwanamke mwenye akili anaweza akaja bana lemba kama lile bwana.
Tuendelee kunywa bia bwana.
Ah, wewe kata maji bwana. Kata maji kama mamba.
Sawa, nitakuruhusu. Kwa upande wa gharama hautochajiwa. Ila hakikisha unampa chakula cha kutosha, maji mengi anywe, na dawa ambazo nilizokupa uhakikisha anamaliza dozi. Kwani malaria aliyokuwa nayo ni kali sana. Na akitokea na mabadiliko yoyote ya hali, mlete tena hapo hospitali. Sawa?
Asante sana dokta. Nakushukuru sana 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 kwa msaada wako ulionifanyia mpaka kufikia hapa. Asante dokta.
Haya, asante. Karibu tena.
Asante sana dokta.
Haya.
Ndio jirani, karibu.
Asante jirani za saizi.
Ah, safi.
Samani jirani, hapa unionapo natoka hospitali na huyu mtoto. Na siwezi kumpa dawa huyu mtoto mpaka awe amekula, na babake mpaka muda huu hajarudi. Sasa jirani, nimekuwa nina shida. Naomba unikopeshe unga tu na dagaa. Mume wangu akirudi jioni nakuletea hela yako jirani.
Aha, jirani mimi sina tatizo. Ila si unajua unatakiwa ulipe mapema tu.
Maana ukichelewa na mimi nitashindwa kununua bidhaa tena kesho.
Usijali jirani, na ndio maana nikakwambia mume wangu akirudi tu nakuletea hela yako.
Aha, unajua jirani, nafanya hivi sababu ninajua kabisa kwamba mwanao ulilazwa naye na hali inaonekana, ila kwa sasa jirani, kukukopesha sitokukopesha kabisa kabisa.
Usijali, nashukuru kwa hilo jirani.
Okay.
Hebu njoo. Njoo hapa. Hivyo mwanamke, wewe unajua eh? Hii mambo kutia aibu.
Baba Shedrack, mtoto njaa inamuuma, sasa atakula nini?
Niachie. Wewe si mambo kutia aibu eh?
Mtoto njaa inamuuma Baba Shedrack.
Mimi na pesa kibao nyumbani kuja kukopa dagaa hapa.
Baba Shedrack.
Eh? Wewe wewe kuna kunitetea aibu mimi mtaani eh? Wewe mwendawazimu nini? Unajua kunitetea aibu kwa mwanao? Unajua kunitetea aibu mimi barabarani, mimi na hela kibao nyumbani, unajua kunitetea aibu, unajua kopa dagaa hapa. Wewe kopa dagaa hapa, eh? Wewe haribu. Shetani. Shetani.
Shedrack mwanangu, maisha sasa hivi unatakiwa uwe na elimu ya kutosha, usome sana ili baadaye maisha yawe marahisi kwako. Cha msingi soma kwa bidii mwanangu, umesikia?
Sawa mama. Na nitasoma ili nikikuwa nikununulie nyumba baba asiwe anakutesa tena.
Shedrack mwanangu, kwani unafikiri babako anipende? Ananipenda sana. Tatizo anakuwa na hasira tu.
Kama anakupenda mbona anakupiga kila siku alafu hata aache hela ya chakula. Kila siku analewa.
Umeanza maneno yako hivyo. Ngoja nikwambie mwanangu, maisha sasa hivi kuna kupata na kukosa. Hata baba kuna muda anakuwa hana kitu, na ndio maana inatokea tunalala na njaa. Ila nakuahidi mwanangu, leo nenda shule, ukirudi utakuta chakula tayari. Sawa baba? Masomo mema eh?
Haya mama. Kwaheri mama.
Haya, bye. Sasa unajua tumalize kula, ukaoge, ukalale kabla babako hajarudi. Sawa?
Nimesikia. Ila mama, kwa nini baba hajawahi kula na sisi hata siku moja? Huwa kila siku anakula wapi?
Mwanangu, baba huwa anapenda kula kazini, na ndio maana kila siku tunakula mimi na wewe tu hapa.
Kwa nini na sisi asiwe anatuchukua tukale huko kazini?
Shedrack mwanangu, kazini huwa wanakula watu wakubwa peke yao, na ndio maana na mimi natafuta kazi, ila mimi nikipata nitakuwa nakuchukua kila siku tunaenda kula wote.
Hata mimi nikipata kazi nikiwa mkubwa, kila siku nitakuwa ninakununulia chakula.
Ya kweli hayo?
Ndiyo.
Utakuja kubadilika. Hebu kula ukaoge ulale.
Wewe ndio Neema Atanas?
Ndio bosi.
Vyeti vyako asili viko wapi? Hapa naona kuna vivuli vya vyeti. Vyeti vyako asili viko wapi?
Vyeti ninavyo, ila kwenye tangazo lenu nimeona mnataka vivuli na ndio maana nikaleta hivyo.
Umeshafanya kazi sehemu yote ile?
Yeah, ila sikudumu kwa muda mrefu, kwani kipindi kifupi tu lile shirika likafungwa.
Sawa. Sasa tutakuchukua kwa majaribio kwa miezi 6. Tukishaona utendaji wako utapata nafasi ya kudumu.
Asante sana bosi, nitajitahidi na imani tutakuwa pamoja. Asante sana bosi. Kazi njema.
Wewe mbona unajiandaa unakwenda wapi asubuhi yote?
Naenda kazini mume wangu.
Kazini? Hivyo mwanamke, kitu gani unakosa katika hii nyumba mpaka uamue kutoka na kufanya kazi?
Lakini mume wangu, sina maana ya kukupinga. Nafanya hivi ili nikusaidie.
Wavu ni nani anataka msaada wako? Mimi nimekwambia mlemavu wa mikono mimi? Mimi na ukilemavu katika mwili wangu mimi? Nimekwambiaje sitaki ujinga ujinga wako.
Mume wangu, lakini
Mimi
baba, sio kwamba maisha yalikuwa ni mazuri sana. Yalikuwa ya kawaida sana.
Lakini nilimchukulia mume wangu ndivyo alivyo. Nilikuwa nikimwonea mwanangu huruma Shedrack, kwani alikuwa akishuhudia nikipigwa mbele yake. Sijajua mwanangu Shedrack alikuwa anawaza nini baadaye. Inaniuma.
Njoo hapa. Njoo hapa. Unatoka wapi sasa?
Samahani mume wangu, natoka kazini.
Kazini mimi nilikwambia kuhusu swala la kazi.
Najua mume wangu, samahani.
Mimi nilikwambia
Mungu. Mama. Shedrack. Umefanya nini mwanangu? Umefanya nini? Shedrack. Mume wangu. Mume wangu.
Baba, samahani kwa yote. Sasa hivi ndo najua kwa nini ulikuwa hutaki mimi niolewe mwanamume ambaye simfahamu. Na wala sikuwa na sababu yote ile ya kukupinga. Ila kuna kitu ambacho nakifikiria. Sijui kama utanielewa.
Ehe. Hebu niambie. Yaani kitu gani kilichokufanya unipige simu wakati mimi na utaratibu wa kufika mwenyewe katika ofisi yako hii?
Karibu uketi kwanza Shedrack, alafu mambo mengine si tutaongea.
Nakwambia hebu niambie kama sijakubadilikia. Kwa nini unaniita hapa?
Shedrack, sasa ukinishika hivyo mimi nitaongeaje? Hebu niache bwana.
Uko chini ya ulinzi. Unatakiwa kuhudhuria gwaride la utambuzi wa mtu anayetuhumiwa kwa kosa la kushambulia na kumjeruhi Bidiana Peter na kumtishia maisha yake.
Ehe. Kwa sasa moyo wangu una furaha kubwa. Tayari yule mwendawazimu yupo mikononi mwa sheria. Bila shaka baada ya kutambuliwa na yule msichana aliyemjeruhi, na mimi nitatoa ushahidi wangu ambao utakuweka huru na maisha yako.
Baba, utaniweka huru kivipi?
Mwanangu, huoni nilichokifanya? Yule kijana sio mzuri, ni mtu ambaye ameua mzazi wake. Hivi unadhani anaweza kuwa na huruma na yeyote? Huoni kama ungeweza kuwa kwenye wakati mgumu?
Baba, kwani mimi nilikuwa nataka hivyo? Nahisi labda mimi nilikuwa nafikiria tofauti. Na nahisi nyie mnahisi mtanipa furaha maishani mwangu, lakini sio kweli. Ni kwamba hamtonipa furaha maishani mwangu kabisa.
Yaani wewe baada ya maelezo yote ya babako hapa bado tu unamfikiria wewe kijana?
Mama, labda niwaambieni kitu kimoja ambacho hamkijui. Mpaka dakika hii ninapoongea, mimi nina ujauzito wa Shadrack.
He?
What? Ndiyo. Na yeye ndio nimemchagua atakayekuwa mume wangu.
Trisha, you must be joking.
Baba, kama kuna kitu chochote ambacho nakifanya kuhusu Shadrack, naomba ukisitishe kwa sasa. Kwa sababu Shadrack hakupenda kufanya vile, na amefanya vile utotoni kutokana na mateso ya baba yake. Wewe unafikiri Shadrack anapenda kila binadamu amuone mbaya? Baba, nahitaji kumpa faraja Shadrack.
na ajione mtu ambaye anathaminika. Hivi kama Shadrack ingekuwa ndio mwanao, alafu watu wanamchukulia kama wanavyomchukulia wewe, unafikiria ungefikiriaje? Baba, nahitaji kuona Shadrack anakuwa salama.
Unamkumbuka mmoja wapo kati yao?
Hapana, hapa hayupo.
Vijana, samahani sana kwa usumbufu, naweza kwenda kuendelea na shughuli zenu.
Dokta Mumba, sielewi kwa nini uliniambia niseme uongo wakati mtu alinifanyia vile yuko pale pale.
Najua sote ni wakosaji, lakini nimekuomba ufanye hivi kwa sababu hii ndiyo njia pekee ya kuiweka familia yangu katika utulivu, na najua thamani ya kile ulichokifanya, na najua nikufanyie nini. Sawa?
Shadrack, kwa nini ulimuua babako?
Yes. What?
Kwa nini ulimuua babako?
Sikiza Trisha. Sipendi na sitaki kusikia swali kama hilo tena.
Shadrack, naomba unijibu, kwa nini ulimuua babako?
Trisha, narudia tena kwamba sipendi, sihitaji na sitaki kulisikia tena hilo swali.
Shadrack, nakuuliza swali na nahitaji jibu kutoka kwako. Kwa nini ulimuua babako mpaka ukawa hivyo?
Kwa hiyo Trisha, naona unataka kuwa msaliti kama watu wengine wanavyonisaliti, si ndio? Nimekwambiaje? Narudia tena kwamba sitaki na sipendi kusikia swali kama hilo.
Nipige. Nipige Shadrack. Nipige mimi na mtoto wako alikopo tumboni. Nitese kama babako alipokuwa akimtesa mamako mpaka ukawa hivyo. Niwe Shadrack uendelee kuitwa muuaji.
Labda nikwambie ukweli Trisha. Mimi niliua lakini sio kwa kudhamiria. Yaani Trisha, nilifanya vile kwa sababu ya kuondoa zile adha za mateso na vipigo kwa mama yangu. Ila kumbe ilikuwa ni tofauti kabisa. Badala yake nilipunguza upendo kwa mama yangu. Na sasa hivi Trisha, naona kwamba watu wote katika dunia hii hawanipendi.
Shadrack, hupaswi kufikiria hivyo. Kwani uliyafanya yote utotoni kutokana na malezi uliolelewa. Ila nakuahidi tuko bega kwa bega. Najua ulikuwa huna mtu wa kumueleza zaidi ya mama yako. Na kwa bahati mbaya ndo mama yako alipata mshtuko na kurukwa na akili. Mpaka kufikia wewe kuchukia na wote. Ila nakuahidi sitokusaliti. Kwa sababu najua moyoni una mapenzi ya kweli. Na naomba kuanzia sasa hivi ujione kwamba huna dhambi na uko huru. Najua kwa sababu ulifanya yote yale kutokana na mapenzi uliokuwa nayo.
Ya, Trisha. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba una mwanangu tumboni?
Ndiyo Shadrack. Na naomba kuanzia sasa usahau yote yaliyopita na uanze maisha mapya kabisa, ili baadaye uje umlee mtoto wako kwenye malezi bora na salama.
Shadrack, hapa duniani kila kibaya ni kile kinachoisha vibaya. Kama kibaya kikiisha vizuri, basi huwa si kibaya tena. Nadhani sote tunajua kila kilichotokea. Kwa sasa haya yote yatabakia kuwa ni sehemu ya familia yetu. Tayari nimeshafanya matayarisho mamako kupatiwa tiba ya akili, na muda si mrefu tatizo lake itabakia kuwa ni sehemu ya historia tu, na wewe utaweza kwenda kumuona, maana nyinyi wote ni waathirika wa kitu kimoja.
Mzee, kwa kweli nakushukuru sana na nimefurahi kusikia hivyo.
Alafu lakini hili linaweza kuwa gumu kidogo, lakini unatakiwa kujitahidi kubadilisha maisha uliokuwa ukiishi mwanzo, na muda si mrefu maisha utayaona mepesi kabisa.
Mama.